Namna gani ambavyo upendo, fakta ya upendo inavyoweza kutusaidia, inavyohusika katika kumfanya mtu aishi supernatural life naturally. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Upendo ndio ni kitu cha msingi sana katika kuishi maisha ya kiungu hapa duniani, au katika kuishi aina ile ya maisha ambayo Mungu alikusudia hapa duniani. Kumbuka siku za nyuma nilikwambia, Isaya anatuambia, tazama mimi na watoto niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli. Maana Mungu ukishampa Yesu maisha yako anakufanya kuwa ishara na ajabu. Maana wewe unafanyika kuwa ishara na unafanyika kuwa ajabu. Neno Mungu anatuambia tazama, anasema nitamshukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitamshukuru Bwana, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa pale ulipo wewe ni ajabu tayari na unatisha. Amen. Amen. Isaya anasema mimi na watoto nimepewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli. Kwa wewe hapo ni ishara hapo ulipo, na wewe hapo ulipo ni ajabu vile vile. Amen. Tazama mimi na watoto nimepewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli. Sawa? Na kila mtu ambaye anampa Yesu maisha yake anafanyika kuwa ishara, anafanyika kuwa ajabu kwenye eneo lote lile ambalo anaishi. Mahali pale popote ambapo anajikuta yupo, anafanyika kuwa ishara na ajabu. Ishara, unajua ishara haipo kwa ajili yake, ishara ipo kwa ajili ya watu wengine. Si ndio? Si ndio? Ukiandika ubao ukasema huko unaandika Gongo la Mboto, unaonyesha kule. Ule ubao haupo kwa ajili ya wenyewe, upo kwa ajili ya wote wanaoangalia na wanataka kwenda kule. Kwa maana Mungu ametoka kama ishara ili jamii kituona, wanaotuzunguka kituona, mazingira kituona, yafate kule ambako sisi tunaelekeza. Tunaelewana? Kwa sisi tu ishara, lakini pia tu ajabu. Sikiliza, maajabu unayotafuta wewe mwenyewe ni ajabu. Amen. Tuna maajabu saba, sisi wanasema si maajabu saba dunia. Kwenye hiyo saba tufanye yako 8, ila wewe ni wa kwanza. Si ndio? Ajabu la kwanza ni sisi. Yale mengine yanafuata. Na sisi tuko duniani. Si ndio? Na sisi tuko duniani. Hebu fikiria, Biblia inatuambia, Mungu anasema mbinguni mahali pa kiti changu na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mwanadamu atanijengea nyumba gani nipate kukaa? Si ndio? Ila wewe Mungu ambaye mbingu nzima akikaa kiuno chake tu kinajaa mbingu nzima. Si ndio? Anasema ni mahali pa kiti changu. Maana kiti cha Mungu kama vile ulivyokaa kwenye kiti kimekutosha. Mbingu nzima unavyoiona hivi, mbingu nzima Mungu anakaa inajaa. Alafu anasema dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kwa dunia ni mahali pa kuweka miguu. Kwa dunia nzima unavyoiona hii ameweka miguu yake. Ila ndani yako anatosha. Sio ajabu. Wewe si ajabu. Wewe si ajabu. Wewe si ajabu. Ndio maana akasema ninyi watoto wadogo msiogope. Ufunuo waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 4 anasema ninyi watoto wadogo msiogope, kwa maana mmekwisha kushinda ulimwengu, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko aliye katika dunia. Sawa? Kwa hiyo usijiangalie kwa size ya mwili wako, jiangalie kwa size ya Mungu. Katika ulimwengu wa kimwili wewe ni mdogo kwa jinsi ya kimwili, yani kwa umbo. Ila katika ulimwengu wa roho ambapo kila kitu ndiko kinakoanzia, wewe ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu sikiliza, haubebeki. Katika ulimwengu wa roho haubebeki. Hakuna mahali ambapo patakutosha katika ulimwengu wa roho. Si ndio? Kwa ufalme wa giza hauna uwezo wa kukubeba. Kwa sababu Mungu ambaye mbinguni mahali pa kiti chake, dunia nzima ni mahali pa miguu yake, ameweza kutosha ndani yako. Kwa na yeye anaishi na wewe katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa jinsi ya kiroho wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mkubwa kiasi kwamba ambacho shetani hana uwezo wa kukubeba. Tunaelewana? Yaani sasa sana mimi hapa umchukue mtoto wa miaka miwili afu mwambie njoo unibebe, hawezi kuninyanyua. Kwa sababu mimi namzidi. Si ndio? Si ndio? Ila wa miaka 5 anaweza kumnyanyua mtoto wa mwaka mmoja au wa miezi. Kwa nini? Sababu yule mtoto ni mdogo kwake, si ndio? Kwa kama Mungu alivyo mkubwa hivyo na anatosha ndani yangu, maana katika ulimwengu wa kiroho mimi ni mtu mkubwa sana, sibebeki. Kwa hakuna mchawi wala mganga wala pepo wala jini la kuweza kunibeba. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa najiambia siendi mahali. Si ndio? Jiambie siendi mahali. Siendi mahali.
Siendi mahali.
Siendi mahali.
Siendi mahali.
Ndio maana akasema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Unadhani kwa nini? Kwa nini unatisha? Leo hii utembee barabarani alafu ukutane na mtu ana mikono na miguu na kichwa, ila anatembea amejaa barabara nzima. Yaani kuanzia mwanzo wa barabara mpaka mwisho wa barabara amejaa, ni mtu mmoja anatembea. Lazima ushtuke. Lazima ushtuke. Alafu ukimwangalia ni mrefu, unamwona kule. Yaani wewe ukisimama hata kwenye jicho la mguu wake hujafika. Lazima ushtuke. Si ndio? Katika ulimwengu wa roho the same, mtu akikutazama au mchawi akikutazama, mganga akikuona kwa jinsi ya rohoni, unatisha. Unafanyaje? Unatisha. Unafanyaje? Unatisha. Lakini ni mpaka ujue kwamba unatisha. Halafu ukubali wa ukweli kwamba unatisha. Then uanze kuishi kwa ukweli kwamba unatisha. Ndipo itakapokuzalia matunda. Ndio maana mtu mmoja akasema kundi la simba linaloongozwa na kondoo au na mbuzi litashindwa mbele ya kundi la kondoo linaloongozwa na simba. Si ndio? Kundi la kondoo linaloongozwa na simba linaweza likatisha na likawa na ushindi mkubwa kuliko kundi la mbuzi, la simba linaloongozwa na nini? Na mbuzi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hofu. Amen. Mwambie jirani yako, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Mwambie mimi natisha eti.
Mimi natisha.
Mimi natisha eti.
Mimi natisha.
Mimi natisha eti.
Mimi natisha.
Katika ulimwengu wa roho unatisha. Si ndio? Si ndio? Katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu mkubwa sana. Sikiliza Biblia inasemaje? Katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kama kuliko Yohana Mbatizaji, si ndio? Si ndio? Alafu Yesu akaongeza pale, akaongeza akasema, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni huyo ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Alisema katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Tunaelewana? Ila aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa Mungu, huyo ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Anakuambia kitu gani hapo? Maana ni kwamba, sikiliza, wote walioishi agano la kale hakuna aliyeishi ndani ya ufalme wa mbinguni. Hakuishi, hamna aliyeshuhudia na kuishi ndani ya ufalme. Si ndio? Si ndio? Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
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 Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 15, wakati Yesu anaanza kuhubiri, Biblia inasemaje? Anaanza kuhubiri akisema ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hiyo ni Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Si ndio? Anasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia, maana ulikuwa hujafika. Umekaribia maana ni kitu kinachokuja kinakaribia kufika. Si ndio? Mnakumbuka Christmas tumepiga msoro, tumeandaa chakula, si ndio?
Amen.
Tusubiri mpishi alete, hawafiki. Tuwapigie simu, mmefika wapi? Tumefika Kinyerezi Park. Mmefika wapi? Tumefika roundabout. Tunajua wanakaribia. Walikuwa wako njiani wanakaribia.
Fika.
Biblia inasemaje? Yesu alipoanza kuhubiri alisema wakati umetimia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa maana ulikuwa hujafika duniani ila ulikuwa umekaribia. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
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 Kwa hiyo aliposema aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji, alikuwa anatuongelea sisi. Alikuwa anatuongelea. Ndio maana Yohana sura ya 3 wakati Yesu anaongea na Nicodemus mambo ya kuzaliwa mara ya pili, akasema hauwezi kuuona wala kuingia ufalme wa mbinguni mpaka umezaliwa mara ya. Kwa unapompa maisha yako unaingizwa ndani ya ufalme. Ndio maana Wakolosai 1:13 inatuambia naye akatuhamisha katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo ni Wakolosai 1:13. Naye akatuhamisha katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana unapompa maisha yako unakuwa translated, unahamishwa, unaingizwa ndani ya ufalme. Tunaelewana?
Amen.
Kwa the moment unapompa maisha yako pale pale katika ulimwengu wa roho unakuwa mtu mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji.
Amen.
Kwa hiyo kama ni mkubwa kuliko hawezi kukatwa kichwa, hawezi kukatwa kichwa. Amen.
Amen.
Unajua sometimes neno linakuwa tamu mpaka unatamani Mungu akupe speed ya cherehani ya kuongea. Ila mnanielewa, si ndio?
Amen.
Unapompa Yesu maisha yako pale pale unabadilika. Hauwezi kukatwa kichwa. Si ndio? Hauwezi kukatwa Wana wa Israeli, jeshi la Israeli lilikuwa linamuogopa Goliath kwa sababu ya ule ukubwa wake.
Amen. kichwa.
Amesimama, ni mrefu, ni bonge. Si ndio? Biblia inasemaje? Upanga wake kwanza unabebwa na kama watu watatu. Kila mtu akimwangalia jeshi zima linaogopa. Si ndio? Ilibidi aje Daudi mwenye Mungu ndani yake. Sasa sikiliza, Daudi alivyokuja kupigana na Goliath, wakati ule alikuwa ameshapakwa mafuta tayari. Si ndio?
Amen.
Mafuta maana nini? Mafuta maana Roho Mtakatifu. Alipakwa mafuta mara ya kwanza. Unajua Daudi alipakwa mafuta mara tatu kuwa mfalme. Ila kipindi kile tayari ameshapakwa mafuta mara ya kwanza kuwa mfalme. Kwa ile mafuta ni Roho Mtakatifu, ni kiashiria cha Roho Mtakatifu, si ndio?
Amen.
Si ndio? Si ndio? Sasa Agano Jipya linatuambia hakuna anaweza kuja kwa Baba isipokuwa amevutwa na nani? Na Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa Daudi hakwenda kwa jinsi alivyo kwa jinsi ya mwili, alienda kwa jinsi alivyo kwa jinsi ya rohoni. Katika Mungu alikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye tayari. Kwa alikuwa anakuza ukubwa wa Daudi. Kwa Goliath alienda kwa ukubwa wake, Daudi akaenda kwa ukubwa wa Mungu. Ndio maana nikaangalia, anasema ni wewe unanijia kwa kombeo na mawe. Daudi akasema a, si jina unavyoniona. Anasema ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Tuelewana? Kwa lugha nyingine anamwambia Goliath, unakosea sana ukinitazama kwa jicho la nje, sio mimi. Nakuja kwa jicho la ndani. Ukiona kwa jicho la ndani utamuona Mungu, haunioni mimi. Kwa nikija namleta Mungu, sio mimi ninayekuja. Sio nielewa? Sio nielewa? Sikiliza, saa hizi mimi nikienda kwa mkuu wa wilaya yoyote yule, anaweza kanipuuzia. Si ndio? Si ndio? Ila nikibeba ujumbe wa rais, nikienda pale ni rais ameenda, sio mimi nimeenda. Sio nielewa? Ni rais ameenda, sio mimi nimeenda.
Amen.
Sawa?
Amen.
Raia yoyote wa nchi yote akija Tanzania anaweza kupata shida sana kuonana na rais. Ila akisema kwamba nimetumwa na Trump, nina ujumbe kwa rais, si ndio? Hata kama rais wa Tanzania yuko busy kiasi gani, ataacha kila kitu kwenda kumsikiliza. La sivyo anaweza kujikuta ametolewa Ikulu usiku usiku bila kujua. Kwani kwa sababu yule mjumbe anakuja na kile kilichokuja nyuma yake. Ushanipata?
Amen.
Daudi anasema ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa lugha nyingine anamwambia Goliath, usidanganywe na unavyoniona, usidanganywe na size yangu. Size inayokuja kupambana na wewe sio mimi, ni size ya Mungu mwenyewe. Sasa angalia, hakuna upanga wote wa kipepo wenye uwezo wa kukata shingo na ukubwa wako, si ndio?
Amen.
Ukitaka kuua sisimizi hata wembe unatumia, si ndio? Ila utakuwa ni mjinga kuchukua wembe ukachinje ng'ombe, si ndio? Sababu kabla hujashikia ule mshipa wa mwisho, wembe ishapotea, haifiki, si ndio? Kwa shetani akija anza kukuacha jeraha ila hawezi kuondoa uhai wako, sababu hana kifaa cha kutumia kukata ukubwa wa shingo ulionayo. Kuna mtu hajanielewa anachokimaanisha. Amen. Ngoja turudi kwenye somo. Hiyo baki ni ya nje ya somo. Love factor. Tunakuja kuangalia swala la upendo katika kuishi maisha ya kiungu duniani. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Wewe ni mtu mkubwa. Kwa sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuviengage, kuviweka kwenye maisha yako ili haya yote yawe dhahiri kwako. Sababu itakuwa haina maana kama neno la Mungu halifanyiki mwili kwenye maisha yetu. Kitu kikubwa cha msingi na cha maana ni neno kufanyika mwili. Lisipofanyika mwili tumefeli. Sawa? Lisipofanyika mwili tumefanyaje?
Amen. Tumefeli.
Kiwanda chochote kinachotengeneza bidhaa ila zisiingie sokoni kimepata hasara. Si ndio? Si ndio? Ndio maana ni muhimu sana unaposoma neno uhakikishe unatafuta namna yoyote ya kulifanya lifanyike mwili kwenye maisha yako. Sawa?
Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Yohana 1:14 tuambia, naye neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atoke kwa Baba aliyejaa neema na kweli. Neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake. Utukufu wa mwana pekee atoke kwa Baba aliyejaa neema na kweli. Sasa utukufu ni kudhihirika au kuonekana kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo neno lolote la Mungu linaweza kufanyika mwili kwenye maeneo ya maisha mbalimbali ya mtu. Na likifanyika mwili ndipo ushindi unapopatikana. Sikiliza, dunia, ufalme wa Mungu haukumshinda shetani mpaka neno lilipofanyika mwili. Si ndio? Kwa lugha nyingine ni kwamba shetani alikuwa anamsumbua Mungu kwa namna fulani fulani. Sawa? Na ndio maana mpaka kwenye kitabu cha Ayubu watu wa Mungu wakienda mbele za Mungu na shetani anaenda pamoja nao. Na hafanyi chochote, inabidi Mungu afanye kikao naye. Kwani kwa sababu kwa jinsi ya kawaida hajashinda, hajanyang'anywa ule ushindi. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ili shetani ashindwe mahali, lazima neno lifanyike mwili kwenye eneo husika. Lisipofanyika mwili, ushindi bado. Kwa hiyo ikabidi Mungu atafute namna. Ndio maana ile Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakifanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ulikuwa uzima. Uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Nuru yang'aa gizani, giza halikuweza kuishinda. Si ndio? Giza halikuweza kwa maana nuru ndani yake ulikuwa uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Na ile nuru inang'aa gizani, giza halikuweza kuishinda. Maana yake nuru ilishinda. Ilishindaje? Ilishindaje? Kwa nuru isingeshinda mpaka neno limefanyika mwili. Ushindi wa nuru ulikuwa kwenye neno kufanyika mwili. Ndio maana sura hiyo hiyo inayoongelea neno na nuru kushinda, ndio maana sura hiyo mstari wa 14 unasema naye neno akafanyika mwili. Neno yupi? Neno yule aliyekuwa kwa Mungu, aliyekuwa ni Mungu. Neno yule ambaye vyote vyote vilifanyika kwa huyo. Neno yule ambaye ndani yake kuna uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu ambao iling'aa gizani, giza likuishinda, ndio aliyefanyika mwili nasi tukaona utukufu wake. Kwa asingefanyika mwili, giza lingeendelea kushinda. Kwa nuru kushinda katikati ya ulimwengu ni matokeo ya neno kufanyika mwili, ambayo neno ndio kwa Yesu aliyefanyika mwili. Kwa kwenye eneo lolote lile maisha yako, ukitaka ushindi lazima utafute neno then lifanyike mwili. Likifanyika mwili, nuru iliyomo ndani ya lile neno imeshinda giza lililokuwa limetawala lile eneo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa neno lolote la Mungu kufanyika mwili lazima kitu cha upendo kiwe kazini. Amen.
Amen.
Lazima kitu cha upendo kiwe kazini. Ndio maana ukimpata mtu yeyote yule, au hata ukiangalia hata watumishi wa Mungu, mtu mahali popote pale, ili ucommand supernatural life, ili maisha ya kiungu yawe halisi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, lazima kwanza kigezo cha upendo kiwe mahali pake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo upendo ndio unaoamua udhihirisho wako. Upendo ndio unaoamua udhihirisho wako. Mahali ambapo upendo haupo, udhihirisho haupo. Amen.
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 Naye neno akafanyika mwili. Kilichomfanya afanyike mwili ni upendo uliokuwepo. Sababu Biblia inatuambia alitupenda sana kiasi kwamba alikuwa ana utukufu mkubwa, ila akaona sio kitu cha kushikamana nacho. Akaamua kuvaa namna ya mtumwa, akawa kama mwanadamu, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Ndipo Mungu akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani, na kila ulimi useme kwamba Yesu ni Bwana. Si ndio? Kwa hiyo uwezo wa Yesu mwenyewe kuwa na mamlaka duniani ni matokeo ya upendo aliokuwa nao. Sikiliza, jina alilopewa Yesu alipewa jina mara tatu. Si ndio? Aliambiwa utazaa mwana, utamwita jina yake Yesu. Kwa maana ndiye atakayekomboa wanadamu na dhambi zao. Kwa alikuwa na uwezo wa kutukomboa na dhambi bila kuwa na mamlaka ya jina. Angetukomboa katika dhambi ila jina lingekuwa halina mamlaka. Mamlaka yake ilikuja kama matokeo ya utii. Alikuwa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Ndipo alipokirimiwa, maka alipopewa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani, na kila ulimi ukiri. Lile neno ndipo, maana yake lile jina Mamlaka kuwekwa ndani yake isingeachiliwa mpaka kwanza utii mpaka mauti umefika. Anasema ndipo alipopewa. Kwa hakupewa mpaka ametii mpaka mauti. Ile neno ndipo, unajua maana neno ndipo? Kuna kitu kimetangulia kwanza kikaamua kinachofuata. Si ndio? Kwa hiyo yale yaliyofuata baada ya msalaba ni matokeo ya kile kilichotangulia kabla ya msalaba. Anasema ndipo. Kwa kuna kitu kilisababisha akapewa mamlaka ya jina. Ndio maana mpaka sasa hivi tukilitumia lile jina linakwenda kufanya kazi kwa sababu alitii mpaka mauti. Amen.
Amen.
Kwa nini alitii mpaka mauti akaacha utukufu wake? Kwa sababu ya pendo ambalo Mungu alikuwa nalo na yeye mwenyewe alikuwa nalo. Si ndio? Kwa sababu Yohana 3:16 inatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali ana uzima milele. Kwa alitupenda kabla tujampenda, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila anayemwamini. Kwa ni pendo la Mungu lililokuwa kazini ndio lililosababisha udhihirisho wa nguvu za Mungu na kufanyika mwili kwa neno la Mungu. Kwa hiyo yule neno alikuwa ni Yesu, alifanyika mwili tukaona utukufu wake kama matokeo ya pendo la Mungu. Kwa kuna upendo uliokuwa kazini kulifanya neno lifanyike mwili. Tunaelewana? Ndio maana nikakwambia kwamba upendo usipokuwepo neno halifanyiki mwili. Mahali popote pale kwenye maisha yako, ili neno la Mungu liwe halisi na lifanyike mwili na lizae matunda, lazima kwanza upendo uwe ndani yako, uhusike kwenye hilo eneo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na upendo unakuwa umeumiliki na kutawala moyo wa Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia yako utagundua kwamba watu wote kwenye Biblia waliodhihirisha uungu wa Mungu ukatokea kwa jinsi ya mwili walikuwa ni watu wenye upendo. Mfano Musa. Waebrania 11:24 na 25 inasemaje? Waebrania 1:14 na 25. 11:24 na 25. Nani anasoma maandiko? Waebrania 11:24 na 25. 11:24 na 25.
Waebrania 11:24 na 25 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaamua sikiliza, Musa alikulia ikulu. Ukisoma Biblia, baada ya kufikisha miezi mitatu akawa hawezi kufichwa ndani. Wazazi wake walimtengenezea kisafina, wakaweka kwenye maji, binti Farao akamuokota, si ndio? Tunajua hiyo story, si ndio? Lakini alipokuwa mtu mzima, kwa sababu ya kupenda ndugu zake, aliamua kuacha. Akaacha, sikia, amekulia ikulu, amekaa ikulu, ameshawekwa kwenye mnyororo wa urithi wa ufalme. Anaacha kula mema ya nchi, anaamua kwenda kwa watu wake wenye shida, wenye mateso, si ndio? Si ndio? Si ndio? Saizi tu tuna watu wanaweza kaunga mkono ujinga na upuuzi maadam tu wanapata kitu fulani. Kipindi hicho Musa aliyekuwa katikati ya neema, katikati ya mema ya Misri, aliamua kuyaacha yote sababu ya pendo aliyowapenda ndugu zake. Akatoka akamwona Misri mmoja anamnyanyasa Mwisraeli, akampiga, akamuua, akamfukia chini. Kilichomfanya auwe ilikuwa ni upendo kwa ndugu zake. Hakutaka kuona wananyanyaswa. Akakubali kuacha kila kitu, akaacha starehe, akaacha heshima aliyokuwa nayo, akakubali kwenda kwenye utumwa kama wenzake, akaacha kula chakula bila kutoa jasho, akaacha. Sikiliza, leo hii unaona viongozi kama Uganda pale, mtu wa miaka 80 kitu bado anang'ang'ania kuwa rais, miaka zaidi ya 40 bado anang'ang'ania kuwa rais, yuko tayari kuua, wanaua ili tuwe rais, hataki kutoka, si ndio? Kisa nini? Mamlaka, si ndio? Ila yeye bila kusukumwa, bila kulazimishwa, toka ndani ya moyo akaamua kuacha ikulu. Huo ulikuwa ni upendo. Amen. Huo ulikuwa ni upendo.
Ndio maana kwa kiwango hicho, sikiliza, kwa kiwango hicho alikuwa na uwezo wa kuishi maisha ya kiungu duniani. Alikuwa na uwezo wa kukomandi vitu na vikawa. Alikuwa na uwezo wa kuiambia bahari pasuke na ikawa. Alikuwa na uwezo wa kukomandi mwamba utoe maji na ukatoa maji. Walipoabudu ndama kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34, Mungu anaongea naye 33, 34, ukisoma 35, Mungu anamwambia Musa, hawa watu wamejichafua nafsi zao, wameabudu ndama. Akamwambia acha niwaangamize wote, alafu wewe peke yako nitakufanya kuwa taifa. Ingekuwa ni sasa hivi mtu anasema, baba umechelewa, uwa wote faster, wote wote. Musa alipewa ahadi na Mungu, anaambia ukiniruhusu niwaue wote, alafu wewe peke yako nitakufanya kuwa taifa. Angesema da, hata kwa niwe kama Ibrahimu, sababu Ibrahimu peke yake anaambia kutoka kwako nitaifanya taifa, kwa na mimi Mungu naweza nikachukua nafasi ya Ibrahimu, si ndio? Akasema hapa ndio mahali pa kufanya mapinduzi. Angefanya mapinduzi, ila kwa sababu ya upendo uliokuwa moyoni mwake alimwambia Mungu, kuliko waue hawa nifute mimi katika kitabu chako. Unajua risk iliyokuwepo. Anamwambia Mungu nifute katika kitabu chako. Kwa wengine anamwambia Mungu siko tayari kuja mbinguni, niko tayari kwenda motoni ili hawa wabaki. Sababu ukifutwa kwenye kitabu cha Mungu maana yake nini? Kwenye kitabu cha Mungu hausomeki. Ndio maana yake. Alimwambia Biblia, alimwambia Mungu kuliko uangamizi hawa nifute mimi katika kitabu chako. Kwa wengine anamwambia Mungu siko tayari kuingia kwenye mbingu ya kwako kwa sababu ya hawa kufa. Niko tayari wabaki afu mimi niende motoni. Kwa lugha nyingine anamwambia Mungu dhambi zao hizo walizofanya zilete juu yangu, afu wao wabaki salama. Kwa sababu ni dhambi peke yake ndio inaweza kukufuta kwenye kitabu cha Mungu, na ni utakatifu ndio unaokuandika kwenye kitabu cha Mungu, si ndio? Si ndivyo Ufunuo inavyotuambia, si ndio?
Amen.
Si ndio manake?
Amen.
Ni upendo wa kiasi gani wa kukubali kufutwa kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha Mungu, kwa sababu tu yani makosa wamefanya wao, ndama wameabudu wao, wewe hujaabudu wala hukujahusika, ila madhara uyapate wewe badala yao. Akamwambia Mungu, no no no, hauwezi kuwaua. Ukiwaua mimi nifute kwenye kitabu chako. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Wafalme wa Kwanza sura 9, sura 19 mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza 9:10. 19:10. Wafalme wa Kwanza 19:10. Waone habari ya Elia. Wafalme wa Kwanza 19:10.
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 10 inasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafutao roho yangu waiondoe.
Anasema nami nimeona wivu mwingi juu ya Bwana kwa sababu ya wana wa Israeli wameacha njia zako, wamefuata njia za miungu mingine. Sikiliza, hauwezi kuwa na wivu juu ya mtu kama haumpendi. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana tunasema katika mahusiano ya kimapenzi, kama mwenzako hana wivu juu yako, hakupendi. Si ndio? Si ndio manake?
Amen.
Mke na mme wanaoneana wivu. Ndio maana mme akisikia kuna jamaa anamendea mke wake, kuna kitu kinaibuka ndani, anaweza akashika panga akachinja mtu. Au mke akisikia kuna mdada anamendea mme wake, hayuko tayari kuua. Si ndio? Biblia inasemaje? Wivu una nguvu kama moto. Ndivyo wimbo ulio bora unavyotuambia. Una nguvu kama mauti. Si ndio? Una nguvu kama mauti. Wivu una nguvu kama mauti. Ndivyo wimbo bora unavyotuambia. Si ndio? Kwa kitu kimojawapo, ukiwa kwenye uchumba cha kupima, pima wivu wa mwenzako. Ukiona hana wivu na wewe, mguu mmoja kisogoni, mwingine mbele. Chomoka mapema. Sababu kama hana wivu mko kwenye uchumba. Mkiingia kwenye ndoa atakuwa na wivu na wewe. Hata na wivu na wewe.
Ushaona? Ko Elia aliposema nina wivu mwingi juu yako kwa sababu ya hawa watu wameacha njia zako, wamefuata njia za miungu mingine. Kwa lugha nyingine anamwambia Mungu, siko tayari kuona mtu yoyote anachezea mambo ya ufalme wako. Siko tayari kuona mtu yoyote anakudharau. Ndio maana mwenza wako akidharauliwa unasikia kunyonga mtu. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sikiliza. Unajua Mungu angetuumba kama gari. Unajua kwenye gari unatengeneza gari, pale kwenye dashboard wanaweka gauge ya mafuta. Si ndio? Unapondesha gari kuna kamshale. Kanaenda, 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 kanakuonyesha sasa mafuta yanaisha. Na kakifika kwenye ile E ambayo ni empty, taa inawaka, inaumeshawaka. Ikiwaka taa inaambia bwana hapa naenda kuzima. Mungu alichofanya, alichotuweza wanadamu, hakutuwekea upendomita kwenye paji la uso. Ungekuwa unamwongea mwenzako, unaangalia gauge yake ya upendo imefika wapi? Iko full tank au iko empty? Au taa imeshawaka? Unaangalia. Ingekuwa kila siku ukiamka unaangalia asubuhi gauge iko wapi? Si ndio? Ukiangalia unasema hapa imekula kwangu nduki. Lakini hata kama haipo live, ipo kwa njia kama hii. Mtafutie mahali upime wivu wake. Kama haiko tayari kugombana na mtu akupendi. Si ndio? Lazima tayari kufight kwa njia yoyote. Kwa namna yoyote. Ayo tayari kufight kwa ajili yako. Sawa? Hicho ndicho, sikiza. Huo upendo ambao Elia alikuwa nao kwa Mungu ndio uliomfungulia mlango na kumwezesha kusimama mbele ya Mungu. Ukienda kwenye Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza, anamwambia Mfalme Ahabu. Sawa? Kama hebu soma yani Wafalme wa Kwanza 18:1. Wafalme wa Kwanza 18:1.
Inasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, nenda ukajioneshe kwa Ahabu. Nami
18:1. Hiyo unasoma 19. 18:1. Wafalme wa Kwanza Ehe.
Wafalme wa Kwanza 18:1. Ndio hiyo nilikuwa nasoma.
Inasemaje?
Ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, nenda ukajioneshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Akasemaje?
Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu.
Ndio, okay. Kuna 14 17. Kuna 14 17. 17:1.
Basi Eliya Mtishbi na wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande.
Hapo hapo. Kama Bwana Mungu aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Tunaelewana? Kama Bwana Mungu aishivyo, ambaye ninasimama. Kilichomfungulia mlango na kuwa na uwezo wa kusimama mbele za Mungu ni nini? Upendo wa Mungu. Upendo aliokuwa nao kwa Mungu. Ndio maana kule anatuambia nina wivu mwingi juu yako kwa sababu ya hawa. Kwa hiyo ile aliposema kwamba mvua haitanyesha miaka mitatu na nusu isipokuwa kwa neno langu, maana Eliya alikuwa na uwezo wa kulifanya ile neno lifanyike mwili, kwa sababu anasimama mbele za Bwana. Kama Mungu aishivyo, ambaye mimi Eliya ninasimama mbele zake. Sasa imagine ukisimama mbele za Mungu, kitu gani kingine cha kuzuia? Hapa Tanzania tu mtu akija na kumwambia mimi nafanya kazi na Ikulu, unaogopa, si ndio? Mtu akiwa hata ni mfagiaji wa Ikulu tu, madam anaonekana anaingia Ikulu na kutoka, yeye anaenda kufagia au kutengeneza mabomba, watu wanamuogopa. Ase huyu jamaa anafanya kazi Ikulu bana, anafanya kazi Ikulu, si ndio? Hapo hajasimama mbele ya nani? Ya rais. Sasa rais amtangaze rasmi kwamba huyu hapa ni mshauri wangu, anafanya kazi ya kunishauri au ameteuliwa kufanya kazi fulani fulani kwenye ofisi ya rais. Popote pale akienda, Akiingia kwenye mkoa wote, mkuu wa mkoa mwenyewe anamuogopa, anajua huyu jamaa anaweza kaenda kwa rais akaniambia, akaanza bana, mkuu wa mkoa sehemu fulani anaharibu kazi yako, akanichongea. Kwa hiyo unakuta anamwabudu kama vile rais, kumbe anaenda ndani kutengeneza mabomba ya maji. Si ndio? Si ndio? Au anaenda ndani kutengeneza nini? Ni fundi wa kutengeneza nini? Kutengeneza dry cleaners, nini? Washing machine. Zile mashine za kufua nguo. Ila sababu anaingia Ikulu na kutoka. Si ndio? Si ndio? Sasa Elisha anakuambia mimi kama Mungu aishivyo, mimi ambaye nasimama mbele zake. Unasimama mbele zake. Hivyo hivyo nasimama mbele ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba wa milele yote, yeye asiyeshindwa, ambaye yuko kila mahali, anaona kila kitu na ana nguvu zote na anajua yote. Unasimama mbele zake. Ni heshima iliyoje. Ila kilichomfanya asimame mbele zake ni nini? Upendo aliokuwa nao kwa Bwana, si ndio? Unajua kusoma kitabu cha Waamuzi, habari za Gideon, kuanzia sura ya 6 ni habari za Gideon. Unajua mpaka Mungu kwenda, pawa kuna kitu cha kimungu ndani. Ukiangalia alikuwa ni shujaa na alisherekea, hakusherekea ushujaa uliokuwa ndani yake, alisherekea ukuu wa Mungu uliodhihirika kwenye maisha yake. Ukisoma pale habari za Gideon ni upendo wa Mungu mtupu ambao ulikuwa pamoja naye ndani ya moyo wake, si ndio? Okay, soma kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa Nehemia. Ukisoma kitabu, utasoma kitabu chote Nehemia kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 13, kila sura ya 13 tu. Ila saizi soma mstari wa 12 mpaka wa 4.
Nehemia sura ya kwanza
Mstari wa 12 mpaka mstari wa pili mpaka wa 4. Alafu tutasoma mstari wa 11.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4 nasema, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine kutoka waliotoka Yuda. Sorry, nitarudia. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliosalimika ambao hawakuchukuliwa uhamishoni na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu waliosalimika waliosalia huko katika mkoa ule wamo katika hali ya dhiki kubwa na aibu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hapo niliposikia maneno hayo,
Hapo niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa, kisha nikafunga,
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sikiliza, kuna mtu alienda kule. Usikia, hawa walikuwa uhamishoni, wako utumwani, wamepelekwa huko. Kuna mtu akatoka kule Israeli akaenda kule. Alifika kule, Nehemia akamuuliza habari za kule nyumbani vipi? Akaambia wale watu bwana, wale kule wana shida, wako kwenye dhiki kubwa, ukuta umeangushwa, majumba yameteketezwa, hali ni tete. Ama niliposikia maneno yale nikalia sana, nikahuzunika, nikaomboleza. Kuanzia mstari wa 5 ni maombi aliyoanza kuomba kwa sababu ya taarifa ile. Soma mstari wa 11.
11 inasema, E Bwana, nakusihi, litege sikio lako, uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu.
Unajua ukisoma ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 kuendelea ni maombi alikuwa anaomba. Baada ya kusikia ile taarifa akapata shida sana, akaumia. Akasema haiwezekani. Akasema atafanya juu chini mpaka arejeshe hali kwenye hali ya kawaida. Akaanza kuomba. Soma sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 9. Soma sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 9.
Sura ya pili
Nehemia sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 9.
nasema, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unitume mpaka Yuda, niende katika mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, malkia akiwa ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunituma, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, akiona vema Na nipewe nyaraka za watawala walio ng'ambo ya mto, ili wanikubalie kupita hadi nifike Yuda. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kuutunza msitu wa mfalme, ili anipe miti ya kutengenezea boriti kwa malango ya ngome ya hekalu na kwa ukuta wa mji na nyumba ile nitakapoishi mimi. Naye mfalme akanipa, maana mkono mwema wa Mungu wangu ulikuwa juu yangu. Ndipo nikafika kwa watawala wa mkoa walio ng'ambo ya mto.
Okay. Anasema kwa maana mkono wa Mungu wangu ulikuwa juu yangu.
Mungu wangu ulikuwa juu yangu, juu yangu.
Sasa unajua kitabu cha Nehemia soma ni kizuri sana. Kitafundisha vitu vingi sana. Kina sura 13, tutasoma chote. Nataka tuongelee kitu kifani hapa. Nehemia alikuwa utumwani. Wale walikuwa ni watumwa. Ile alipokuwa kule utumwani akapata fursa ya kuwa mfanyakazi ikulu ya mfalme. Kazi yake ni mnyweshaji wa mfalme. Anampa mfalme vinywaji anywe. Anamwandalia mfalme vinywaji anampelekea anywe. Kwa maana anaishi ikulu, anakaa ikulu, anafanya kazi za mfalme. Si ndio? Lakini alikuwa yuko tayari kuacha kazi yake, kuacha fursa zilizokuwepo, kuacha kila kitu, arudi aanze kujitabisha na ujenzi wa mji wa Mungu. Tunaelewana? Sasa angalia kitu kilichotokea. Aenda kwa mfalme, hajamwambia kitu mfalme. Ila kwa sababu ya ile hali ana huzuni. Mfalme anamwangalia anasema una shida. Ukisoma vizuri pale kwanza kule sangine una shida gani? Wewe ni mgonjwa? Hapana. Una nini? Akamwambia mfalme. Alipomwambia mfalme, halafu anamwambia unipe, yani naenda kujenga mji ila material unipe wewe. Gharama uingie wewe. Sio taifa lako. Mimi ni mtumwa. Ila wewe mfalme chukua mali zako zikafanye kazi kwenye haja yako. Sikiza, sio mpango wako ni mpango wangu. Sio malengo yako ni malengo yangu. Sio nchi yako ni nchi yangu. Sio mji wako ni mji wangu. Ila mfalme toa kila kitu mimi nikatumie kujenga mambo yangu. Sio nisoma? Akaambia nipe kibali kwenye misitu ile nikakate miti nipeleke. Ukisoma kile kitabu cha Nehemia kuendelea mbele, ilifika mahali mpaka mfalme akaamuru sehemu ya kodi iliyokuwa inatolewa ipelekwe kujenga ule mji. Wakina Sanbalati na wakina Tobia alipowazuia, mfalme akaagiza yeyote atakayeweka mkono kuwazuia watu atakutana na hasira ya kwangu. Na akaamuru sehemu ya kodi inayokusanywa ipelekwe kujenga ule mji na ule ukuta. Sio unaelewa? Huo sio muujiza. Alipewa vibali. Sasa ukienda kusoma kule mbele, Biblia inasema hivi, hakwenda peke yake, alipewa mpaka askari na magari yakaenda pamoja naye. Kuna askari mfalme aliwatoa waende pamoja naye wampeleke na wahakikishe, kwa sababu ni mtumwa, ni sasa hizi mfungwa tuseme atoke aende labda kama ni mfungwa kutoka nchi nyingine, amefungwa humu, atoke avuke mikoa, avuke unavukaje mpaka? Ndio maana alimwambia nipe kibali ili wakina fulani na fulani fulani kule waniruhusu nipite. Sababu huna passport, huna kibali cha kuvuka mpaka. Unaendaje kwenye nchi nyingine, unavukaje mpaka kutoka huko? Si ndio? Wewe tu ni Mtanzania, huwezi kuvuka bila mpaka, yani bila kibali. Lazima una passport na visa ili airport upite uende unakoenda. Anaambia nipe kibali ili kule wale watu wasinizuie. Amen. Kilichosababisha yote ni nini? Ni upendo alio wa Mungu uliokuwa ndani ya moyo wake. Alikuwa hayuko tayari kuona mambo ya Mungu yanadumaa, hayuko tayari kuona mambo ya Mungu yanaharibiwa, hayupo tayari kuona mambo ya usio ufalme wake yanakasha baragabara. Sikiliza, Yesu mwenyewe ukisoma habari zake kwenye kitabu cha Isaya sura 9 kwanza mstari wa 6, anasemaje? Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume mwenye ufalme mabegani mwake, si ndio? Na maongeo yake Ya, na enzi yake na maongeo ya enzi yake na amani hatakuwa na mwisho. Jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa Amani. Akataja pale, si ndio? Akaongea mambo mengi na kule chini akasema hivi, wivu wa Bwana ndio utakaoyafanya haya. Kuna wajibu ambao aliuorodhesha pale. Alipoorodhesha, neno Mungu anasemaje? Wivu wa Bwana ndio utakaofanya haya. Wivu, the zeal, anasema zeal yake usongo wa Bwana ulio ndani yake ndio utakaokamilisha. Kwa Yesu mwenyewe alipokuja, amezaliwa, amebebeshwa wajibu ndani yake. Kitu pekee kikubwa kilichokuwa kinaenda kuyakamilisha yote aliyokuwa amebebeshwa ulikuwa ni ule wivu, ni ule usongo uliokuwa ndani yake juu ya ufalme wa mbinguni, ndio utakaokamilisha, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba kwenye mambo ya maisha yetu tukitaka Mungu aingilie kati na ayakamilishe, lazima tuwe na wivu wa Bwana ndani yetu. Ule wivu ambao ulikuwa ndani ya Elia ndio uliosababisha kila kitu ambacho Elia kikisema kinatokea. Ule wivu ndio uliosababisha Mungu akamtunza. Sikiliza, wakati wa miaka mitatu ya njaa, kipindi cha Elia, palikuwa kuna manabii wengi. Palikuwa kuna manabii. Biblia inasema hivi, kuna mtu mmoja wa Mungu alikuwa kwenye ufalme wa Ahabu, aliwatunza manabii wa Baali 50 50 kwenye mapango, anawalisha, anawanyosha, 50 50 ni watumishi wa Mungu, si ndio? 50 anawatunza. Ila yupo Elia mwenye wivu wa Bwana. Ukisoma ile andiko anasema nimebaki peke yangu, mwenye wivu. Sikia, tupo wengi tunaomtumikia Mungu. Kwa lugha nyingine Elia anasema kwamba tuko wengi tunaomtumikia Mungu, lakini mwenye wivu nimebaki peke yangu. Soma lile andiko, anasemaje? Nimebaki peke yangu. Sio peke yake mtumishi wa Mungu, peke yake mwenye wivu wa Bwana. Na ndio maana wale manabii wengine walikuwa wakiomba Bwana leta mvua, Mungu hawasikilizi wao. Kwa sababu useme kwamba walikuwa waombe, walikuwa wanaomba sababu wamejificha kwenye mapango. Lazima ombe Mungu tuondolee shida. Tumekaa kwenye mapango tumejificha, tunapigwa na njaa, tunalishwa na huyu jamaa. Mungu anamwambia kuna mtu mwenye wivu wake, mwenye wivu wangu ndani yake, ameshasema isipokuwa kwa neno langu. Kwa Mungu hasikili tu neno lolote, anasikia neno la mtu mwenye wivu wa Bwana ndani yake. Elia anasema isipokuwa kwa neno langu. Wanaomba na kuomba, wanaomba na kuomba, Mungu ajibu. Anasema kuna mtu mwenye wivu wangu ndani yake. Hicho ndicho kinachokamilisha. Biblia inasemaje? Kwa habari za Yesu kwamba wivu wa Bwana ndio utakaokamilisha haya. Okay, nyinyi manabii wengine 50 50 mnaomba, ila ndani yenu hamna wivu juu yangu. Kwa hamna kitu cha kukamilisha. Kinachokamilisha ni wivu wangu ndani yako. Kwa nyinyi manabii mnaomba, ila nikiangalia kinachokamilisha hayo mambo hakimo ndani yenu. Tunaelewana? Sio, unanielewa?
Amen.
Andiko linasema hivi, wivu wa Bwana ndio utakaoyafanya, ndio utakaokamilisha hayo. Kwa hiyo kinachoyafanya sio uwezo wetu, ila ni wivu wa Bwana ulio ndani yetu, si ndio? Ndio maana Elia akasema nimeona wivu mwingi juu yako, na kwa hiyo kwa neno langu itanyesha, kwa neno langu haitanyesha. Kinachokamilisha inyesha usinyeshe ni ule wivu uliomo ndani yake. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na kwa, sikia, mwenye wivu wa Bwana huwa hafi. Mwenye wivu wa Bwana hawezi kuuawa. Ndio maana hata njaa ilipoingia ilibidi Mungu aingie wajibu wa kumtunza Elia kwa kunguru na kisima cha, si ndio, cha Kerithi, kijito cha Kerithi. Kilipokauka akaambia hamna shida, kimekauka, kuna mjane kule atakutunza. Kwa konzi moja ya unga anasema naandaa kuni mbili tatu nipike nile mimi na mwanangu ili tufe. Elia anasema hamna shida. Mwenye wivu wa Bwana akiingia mahali mauti inapotea. Madam nimeingia ndani ya nyumba yako, sahau kuhusu kufa. Kwa konzi hiyo hiyo tutakula mchana na usiku.
Amen. Amen.
Mchana na usiku. Na ukitaka ule mara 4 kwa siku, wewe pika mara 4 kwa siku, haitakatika. Kwa sababu kuna wivu wa Bwana ndani yangu, na huo wivu unakamilisha kila anachokifanyaje. Na ukisema pika kwanza kwa ajili yangu, nipe nile.
Amen.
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 Sikiliza, ukitaka kuyaweza maisha, tengeneza wivu wa Bwana ndani yako. Una wivu wa Bwana? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Wivu wa Bwana ukiingia ndani ya maisha yako, kila kitu kinakamilishwa kwa ule wivu wa Bwana.
Amen.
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 Na hiyo itakuwa ni habari yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia sasa pokea wivu wa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu aingize ndani yako wivu wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Moyo wako ubebe wivu wa Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Na huo wivu wa Bwana ukakamilishe kile kinachokuhusu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wivu wa Bwana aliokuwa nao Nehemia ulikamilisha kila kitu alichokikusudia. Alichokiomba kwa mfalme, mfalme alitoa. Alipomwambia nipe na askari, akatoa na askari. Nipe na rasilimali za kujengea, akampa na rasilimali. Nipe na kodi, akampa na kodi. Andika barua ya kuzuia watu wasinisumbue, akaandika barua. Ni mfalme yule, ni mtumwa, ila mfalme anatumikishwa, anaambiwa, anatisikiza. Mwenye neno la mwisho ndani ya ufalme huwa ni mfalme, ila Nehemia aligeuka kuwa mfalme ndani ya ufalme usiokuwa kwake. Kwani kwa sababu kuna wivu wa Bwana ndani yake. Au hujasoma kwa habari za Yusufu? Biblia inasemaje? Mfalme alivua pete yake ya muhuri akampa Yusufu. The moment amempa Yusufu, alikuwa ametoa na ufalme wake. Ndio maana akamwambia Yusufu, mtu yeyote hata inua mguu isipokuwa kwa neno lako. Sio kwa neno langu, kwa neno lako. Kwani sababu ule muhuri, mwenye mamlaka ndani ya nchi hii sio mimi. Na ndio maana walipopigwa na njaa wale watu wakatoa kila kitu kikaisha, pesa zao zikaisha, wakaenda kwa Farao, tumeshiwa pesa, hatuna chakula. Akaambia mimi sina neno. Akaambia rudini kwa Yusufu, lolote atakalowaambia kufanya fanyeni. Au hujasoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo? Aliambia lolote atakalowaambia kufanya, kwani kwa sababu mamlaka iko ndani ya Yusufu. Kivipi? Yusufu anamwambia mfalme, shida hii iondoke, tafuta mtu azunguke nchi nzima, aweke sehemu ya 5 ya kila chakula kinacholimwa. Sehemu ya 5 maana 20% ya kila mavuno yatunzwe kwa muda wa miaka 7 kwa ajili ya maandalizi ya miaka 7 mingine ya njaa. Akamwambia tafuta mtu mwenye hekima na akili. Farao akamwambia tupate wapi mtu kama wewe mwenye roho wa Bwana ndani yake? Mimi naongea habari za hekima na akili, wewe unaongea habari za roho wa Bwana. Farao vipi? Mbona tunaongea lugha gongana, umeelewa? Mimi nakwambia tafuta mtu mwenye hekima na akili. Wewe unaniambia hatupata mtu kama wewe mwenye roho wa Bwana. Sijakwambia mwenye roho wa Bwana, nimekwambia mwenye hekima na akili. Kwa kwenye namwambia Yusufu, sikiliza nikwambie. Jamii nzima hii ya Misri wote ni waabudu sanamu hawa. Wote wanabeba matunguli. Ukiingia kwenye nyumba zao ni matunguli tu. Mifuni mwao wamebeba hirizi, wamejifunga viunoni mwao hirizi. Hamna mwenye wivu wa Bwana ndani yake. Ila kwa sababu wewe una wivu wa Bwana. Sikiza, sababu wivu wa Bwana unampa nafasi Roho Mtakatifu ya kukaa. Kwa anaketi, haji kutembea, anakuja kukaa. Si ndio? Au hujasoma kwenye Yohana inasemaje? Mtu akinipenda atashika neno langu na babangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake. Si ndio? Kwa hiyo wivu wa Bwana utamtengenezea Roho Mtakatifu mahali pa kuketi. Kwa akamwambia tupate wapi mtu kama mwenye roho wa Bwana ndani yake? Unajuaje kwamba kilichompa Roho Mtakatifu kukaa ndani ya Yusufu nini? Ni wivu. Wakati Potifa anamtongoza Yusufu alale naye, Yusufu alimkatalia. Kilichofanya Yusufu akatae ni nini? Ni wivu wa Bwana. Alimwambia hivi, nifanyeje dhambi hii nimkose Mungu wangu? Hakusema nimkosee. Kuna swala la kumkosea na kuna swala la kumkosa. Alisema nifanyeje dhambi hii kubwa nimkose Mungu wangu. Sio nimkosee, sema nimkose. Kwa hofu yake haikuwa kumkosea Mungu, hofu yake ilikuwa ni kumkosa Mungu. Maana hakutaka kumpoteza. Sasa angalia, hauwezi kukubali kumpoteza yule ambaye unampenda. Si ndio? Si ndio? Ushawahi kuona kabinti kakipenda? Kabinti kakipenda hata wazazi wake wakikwambia vipi? Kama vile sio tu kumweka pamba, maana pamba hizi kapitisha. Kanaweka super glue. Kanachukua sarafu, kanaweka super glue, kanaweka sikioni. Kwa sababu sarafu haipitishi. Hata ukaambie nini akasikii. Wakati ninakuwa nyumbani kwetu kule, palikuwa kuna jirani yetu mmoja, alikuwa na mtoto wa kike. Huyu mtoto wake wa kike alikuwa anasoma darasa moja na dadangu mimi ambaye namfuata. Wakaenda tuition, dadangu anarudi. Sasa katoto kake kalikuwa kahuni kahuni. Wakaenda tuition, dadangu anarudi mapema, Kenya akarudi mapema. Kanasingizia tulikuwa tunasoma, tulikuwa tuition. Wakakisingizia tu, wanakuja nyumbani wanamuita dadangu, njoo, wanampeka kwao. Tuambie tuition imetoka saa ngapi? Dadangu anaambia ukweli, tumetoka saa 11. Mbona tuambia mlikuwa mnasoma? Tulikuwa tushamaliza. Alikuwa hataki dhambi yake, makosa yake ya Mungu yake. Kwa hiyo sister yangu anasema ukweli. Siku moja mimi nilienda kumsindikiza dadangu wakati ameenda kuitwa. Nikafika pale, yule mtoto alipigwa. Alipigwa na mwiko mpaka mwiko ukavunjika. Ila haachi. Masuala ya wanaume alikuwa haachi. Hata fanyeje. Wakawa wanapiga na kupiga, ya kwanza kuacha. Sema na kusema haachi. Mtaa mzima tunajua, lakini bado hakomi, haachi. Yaani anapigwa. Alipigwa siku moja mpaka mwiko ulikuwa mpya ukakatika.
Ila hakuacha. Ushaona? Kwa nini? Sababu kuna pepo. Sawa, ilikuwa limemkalia, kwa ametengeneza wivu wa kipepo ndani yake. Si ndio? Ushanisoma? Kwa ule wivu wa kipepo ulikuwa unakamilisha yote aliyokuwa yanaingia ndani ya moyo wake. Ushanisoma? Hata wakimwambia vipi, sikiliza, hasikii. Sawa? Ndio maana ule wivu wa Bwana ulikuwa ndani ya Yusufu. Hata Potifa aongee vipi, jamaa anasikiliza, yanaingia hapa, yanatokea huko. Anasema Potifa, wewe hujui kuna kitu ambacho sitaki kukipoteza. Wivu wa Bwana uko ndani yangu, siwezi kukubali uondoke. Amen. Angalia ule wivu wa Bwana ulimpa kuwa na komandi, ulimpa kuwa na mamlaka, ulimpa kumiliki, ulimpa kutawala ndani ya ufalme usiokuwa yake. Hakuwa na vigezo. Kwanza hakuwa wa taifa lile, na hakuna sheria yoyote duniani inayomruhusu mtu ambaye sio wa taifa hilo kuwa kiongozi ndani ya taifa hilo, si ndio? Yusufu hakuwa wa taifa lile, na walijua kabisa kwamba huyu ni mtumwa, huyu sio mtu wa Misri, huyu ni Mwebrania. Walijua ni Mwebrania. Ila sikiza nikwambie, wivu wa Bwana ukiwa ndani ya moyo wako, vigezo vya duniani vinashindwa kufanya kazi kwenye maisha yako. Tunaelewana? Kila kikwazo kilikaa pembeni. Kila kikwazo kilikaa. Au hujasoma habari za Danieli sura ya 6? Alikuwa na wivu wa Bwana alipoambiwa Danieli, sheria imepitishwa, hakuna mtu yote kuomba kwa Mungu wake kwa siku 30. Danieli akamwambia, nyie mna matatizo. Nina agano na Bwana, nimefunga ndoa na Bwana, nimeolewa na Bwana, mimi ni mke wa kwake, mnanitengaje na mke wangu? Wivu wa Bwana ukaingia, mnanitengaje na mume wangu? Wivu wa Bwana ukaingia. Wivu wa Bwana ukafanyaje? Ukaingia. Ulivyoingia akasema niko tayari kufa kwa ajili ya Mungu wangu. Wakaweka sheria, yeye akaenda kinyume na ile sheria. Kwa sababu ana usongo na Mungu, ana mapenzi na Mungu, ana mahaba na Bwana. Hawezi kukubali kukaa mbali na Bwana wake, kukaa mbali na mume wake, kutenganishwa na mume wake. Ndoa yake ivunjwe akiwa anaona. Anasema nitapambana kwa ajili ya ndoa yangu na Bwana. Angalia kilichotokea. Biblia inasemaje? Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe, si ndio? Isipokuwa mauti peke yake, si ndio? Unajua maana yake? Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba kile kinachoingia kutenganisha ndoa ni mauti, si ndio? Kwa hata kama ni mtu ameingia kutenganisha ndoa, automatically katika Mungu wa roho anakuwa ni mauti. Kwa mauti inakutana naye. Yaani katika Mungu wa roho chochote kinachoingia kutenganisha ndoa ya mtu kinakuwa termed kama mauti. Kwa sababu mauti peke yake ndio inaruhusiwa kutenganisha ndoa. Sawa? Kwa hata kama ni mtu ameingilia ndoa ya mtu akaitenganisha, hawezi kuishi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho anagongwa muhuri wa mauti. Sababu mauti peke yake ndio inaruhusiwa kutenganisha ndoa. Ndio maana walivyotaka kumtenganisha Danieli na Mungu wake, ilikuwa ni mauti. Ndio maana baada ya pale Biblia inasema wao na familia zao kabla hawajafika chini, simba waliwadaka wakawavunja vunja wakawamaliza. Kwani kwa sababu katika Mungu wa roho waligonga mihuri ya mauti. Amen. Amen. Angalia baada ya pale alichukuliwa akapewa ufalme. Ukisoma sura ya 5 ilipoandikwa mene mene tekeli na peresi. Baada ya ule mkono kuandikwa amechezea vitu vilivyowekwa wakfu hekaluni. Yule mfalme alikuwa amemwacha Danieli, hana time naye, anaona sio kitu kwake. Sikiliza, huwezi kumweka pembeni mtu mwenye wivu wa Mungu afu ukapiga hatua. Utamtaka tu, si ndio? Mtu mwenye wivu wa Mungu ndani yake ni kama maji. Hautaki kuyanywa utayaoga. Hautaki kuyaoga utayafulia. Si ndio? Hautaki kuyafulia, ukaenda chooni, unajua. Usipoyataka utatoka unanuka. Si ndio? Kwa mtu mwenye wivu wa Bwana ndani yake ni kama maji. Huwezi kuyakwepa. Kiu kikikubana utatafuta yalipo. Si ndio? Ukikaa bila kuoga siku ya kwanza, pili, tatu, ya nne, ukaanza kunuka kila unapoenda na kukimbia, utatafuta maji yalipo. Hata kama kuna baridi utaoga. Hata kama kujifuta, hata kama ni passport utapiga. Si ndio? Kama maji tu. Kwa yule mfalme alipomweka Danieli pembeni, akakutana na mene mene tekeli na peresi. Wakaita waganga wote, wakaita wenye hekima wote wa Babeli na wachawi wote, wakashindwa. Malkia akamwambia, unajua mfalme una matatizo. Shida yako na kiburi, haushauriki. Mimi nilikwambia kuna jamaa mmoja anaitwa Danieli. Hakuna mfalme kwenye huu ufalme aliyewahi kumweka pembeni. Yule jamaa ndio kila kitu. Hawezi kushindwa na chochote. Haya mambo ni madogo, unahangaika tu. Muite.
Alivyoitwa pale, alipotafsiri, alipewa nafasi ambayo haikuwepo. Alipewa nafasi ambayo, sikiliza, kwenye maisha haya ukitaka kuyaweza, hakikisha ndani yako kuna wivu wa Bwana. Tengeneza wivu wa Mungu. Kuwa na usongo wa wivu wa Mungu. Na utadhihirikaje? Utadhihirika kwa namna ambavyo utakuwa. Nehemia aliposikia habari za matatizo ya mambo ya Mungu kwenye jiji la Mungu, kwenye mji wa Mungu, akapata hasira, akashindwa kula, akashindwa kulala, akashindwa kukaa, akafunga, akaomba, furaha ikaondoka ndani yake. Mpaka nini? Mpaka akaamua kuingia kuanza kurekebisha. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe unaweza kukaa ibadani ukakaa kuna vitu kuna vinaharibika hata hujisumbui. Ah, kanisa si la mchungaji, kwani la kwangu? Si ndio? Mungu abariki vijana. Unajua Mungu abariki vijana. This time vijana wamejitoa muhanga. Tutaombea baraka kwa Bwana. Tunaomba maombi special kwa ajili yenu ya kuwashukuru Mungu.
Amen.
Vijana walikaa wakaona mambo ya vitambaa tambaya kama kwenye madhabahu za kipepo hizi. Imepitwa na wakati. Unajua vitambaa vingi mara nyingi vinatumikaga kwenye, si ndio? Sasa tofauti tu ni kwamba sisi hatufunga vyeusi na vyekundu, si ndio? Maana wale wanafunga vyeusi na vyekundu, sisi tunafunga tofauti. Tungefunga vyeusi na vyekundu tungekuwa kama wao. Mtu angesema hapa ni kwa Sangoma au ni kwa nani? Kumbe ni kwa Sagodi, sio kwa Sangoma, ni kwa Sagodi. Kwa vijana Mungu awabariki.
Amen.
Walikaa wakaangalia wakajigoneza wenyewe wakasema bana hivi ngoja tutoe tuweke, eh? Si ndio? Si ndio? Sasa sikiliza. Unaweza kadhani kama utani. Yeyote aliyeweka pesa yake hata shilingi kwenye hii kazi, sawa? Hatapungukiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatapungukiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatapungukiwa kwa jina la Yesu. Na udhihirisho wa Mungu kwenye eneo hilo utakuwa halisi katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna ushuhuda mmoja ni kusikia Bishop David Oyedepo anasema kuna kanisa moja lilikuwa linataka kujenga. Yeye ni mtaalamu wa uchoraji wanaochora majengo. Kwa hiyo aliposikia kanisa linajenga, wanataka kujenga, wanatafuta mchoraji, yeye akaenda kuchora kanisa. Akachora zuri sana akamaliza. Kipindi hicho bado hajaona muscles za hela. Akachora kila kitu, kipindi hicho bado naye anajitafuta. Akachora akamaliza akawapa. Alivyowapa wakamwambia, "He, kwenye kazi yako tunalipa shilingi ngapi?" Anasema alivyosikia vile, akasema nikalia machozi. Nikaambia mimi kabisa kanisa mlilipe kwa kuchora michoro ya majengo hii. Anasema siwezi kuchukua pesa. Anasema kilio changu kila siku ninamuomba Mungu anipe pesa niweze kujenga makanisa, nijenge makanisa. Nichukue hata 100 kanisani kwa sababu ya kuchora. Anasema haiwezekani. Leo hii wakati anasoma alienda field mahali. Kufika kule ni vijijini, hakuna kanisa, anatafuta mahali pa kuabudu hapo hapo. Mtu atajua mchungaji bado mwanafunzi anatafuta mahali pa kuabudu hapo hapo. Akasema hakuna shida. Akaongea na watu, hana hela, akatafuta miti, wakachimba, wakajenga kanisa la miti na majani, akaanzisha pale kanisa, akaanza wanaabudu pale na anaabudisha, wanaabudu, wanaabudisha, watu wakaokoka na nini. Wakati miezi mitatu field inaisha, anaondoka pale kijijini, wale wazee kile kijiji walimuita, wakamfanyia kasherehe kadogo kakumwaga, wakampa taa kama zawadi, si taa, si koroboi enzi hizo, kama zawadi, wakamwambia hii ni zawadi ya kwako, ni maombi yetu kwa Mungu kwamba nuru hii imulike dunia nzima kupitia wewe. Leo hii hakuna nchi ambayo hayupo. Tafuta kila nchi dunia nzima, makanisa Winners yote ya Bishop David Oyedepo. Kama nini? Alikuwa na passion, ana kiu, ana usongo na Mungu. Anatamani kuona watu wanamjua Mungu. Anatamani kuona watu wameokoka. Ndio maana alipofika kwenye kijiji anataka pa kusali haoni. Anasema siwezi kukaa mimi bila kusali. Nitafanyeje? Nitatafuta namna kufanya pepo na kanisa. Akatengeneza kwa miti. Akalipa hela watu kwa pesa yake kidogo aliyokuwa nayo, akakata miti wakasimika, weka majani juu, akaanza kumwabudu Mungu. Na alivyoondoka kile kijiji kikabaki na kanisa. Na mpaka leo wanaendelea kuabudu. Ishabadilika sasa, sio la miti tena. Amen. Hauwezi ukainvest kwa Mungu afu Mungu asikufanikishe. Haiwezekani. Mithali 3 inatuambiaje? Mithali 3.
Sura 3 mstari wa 9 na 10. Anasema muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa. Kuna vitu aliongea pale. Hawezi ukamheshimu Bwana, hawezi ukaweka pesa yako kwenye ufalme afu kabaki hivyo hivyo. Haiwezekani. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza. Unajua, sikiliza, hauwezi kuwa na mapenzi na Mungu afu usiwe promoted. Haiwezekani. Daniel alikuwa na mapenzi na Mungu akawa promoted. Yusufu alikuwa na mapenzi na Mungu akawa promoted, si ndio? Akainuliwa yani. Akainuliwa, akapewa viwango vipi? Akapewa ngazi mpya kwenye maeneo mbalimbali. Musa, kila mtu kwenye Biblia kilichomfanya Mungu akaenda kumtafuta Daudi ilikuwa ni nini? Yohana wa kwanza, wale wa kwanza Yohana 4:20 nasemaje? Yohana wa kwanza 4:20 nasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20 inasema,
Twende faster faster, muda mwisho.
mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
Amen. Upendo tunaoongelea, upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu. Lazima upende wanadamu, lazima umpende Mungu. Kwenye maisha yako hakikisha unampenda kila mtu. Sawa? Unajua Biblia inataka tuwapende watu, ila haituamuru tuambatane na kila mtu. Kwa hiyo lazima uwe na hekima ya kujichagulia nani ambatane na mimi na nani asiambatane na mimi. Ile kwamba siambatani na mtu haimaanishi kwamba simpendi. Nampenda lakini hatakiwi ambatane na mimi. Tunaelewana? Unampenda kila mtu ila sio kila mtu wa kumweka kwako. Kuna mwingine ukimweka kwako unapotea. Amen. Lakini make sure unampenda Mungu na unapenda wanadamu. Amen. Najaribu kurukaruka hapa ili niende na time. Mambo ambayo upendo unatoa. Mambo ambayo upendo unatoa. Kuna mambo kama 10 na ngapi hivi, kama 12 hivi, nataka tuongelee mawili tu. Jambo la kwanza, upendo. Mahali penye upendo kuna nguvu inayoachiliwa. Kuna upako unaoachiliwa. Amen. Amen. Mtu yeyote ambaye ana upendo ndani ya moyo wake, upendo kwa Mungu na kwa wanadamu, ana enjoy nguvu za Mungu. Kuna upako wa kimungu ambao unaachiliwa kwenye maeneo fulani fulani ya maisha yake. Amen. Kwa kadri unavyokuwa na upendo kwa Mungu na kwa wanadamu, ndivyo ambavyo unaongeza kiwango cha nguvu za kimungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kiwango chako cha upendo kwa Mungu na kwa wanadamu kinaamua kiwango cha nguvu za Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako. Na kwa hiyo kinaamua kiwango cha udhihirisho wa mkono wa Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kwa kinachoamua mkono wa Mungu kwenye udhihirisho kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako ni kile kiwango cha upendo ambacho unakuwa nacho ndani ya moyo wako. Upendo kwa Mungu na kwa wanadamu. Amen. Haleluya. Ambazo sasa ndio muhimu sana katika kuzalisha ishara na maajabu na muujiza kwenye maisha ya mtu. Amen. Kwa kadri unavyozidi kutembea katika upendo, ndivyo ambavyo unazidi kutembea katika nguvu za Mungu, ndivyo ambavyo unazidi kutembea katika udhihirisho wa neno la Mungu kwako. Ndivyo ambavyo unazidi kutembea na kufungulia mlango wa neno la Mungu kufanyika mwili kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kwa hiyo unapopoteza upendo wa Mungu, unapoteza udhihirisho wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Na unapokumbatia upendo kwa Mungu na kwa wanadamu, unatengeneza mazingira ya neno kufanyika mwili kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Zaburi 89 mstari wa 20 hadi 23 unasemaje? Zaburi 89, Zaburi 89 20 hadi 23.
Zaburi
89 mstari wa 20 hadi 23. Tuangalie habari za Daudi. Daudi alimpenda Mungu akawapenda na wanadamu pia.
Zaburi 89 mstari wa 20 mpaka 23 inasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu.
Zaburi
Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa.
Bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Nimeona Daudi mtumishi wangu, nami nimempaka
Mtumishi wangu, mafuta yangu matakatifu.
Kwa hiyo upendo ambao Daudi alikuwa nao, upendo wa Mungu ambao ulikuwa ndani ya Daudi, upendo wa Mungu na wanadamu, ulimfanya Mungu amtafute Daudi mahali alipo. Nimemwona Daudi mtumishi wangu. Kwa upendo uliokuwa nao, aliokuwa nao ndani ya moyo wake, ulimvuta Mungu na Mungu kumtafuta mahali alipo. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anazunguka hapa na pale kutafuta watu wenye upendo wake ndani ya moyo. Amen.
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 Alipompata Daudi anasema nimemwona mtumishi wangu Daudi. Soma tena pale, semaje?
Nimemwona mtumishi wangu, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu unavuta upako wa Mungu. Upendo wa Mungu unavuta nguvu za Mungu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta.
Mtumishi wangu,
Sasa sikiliza. Alafu nasemaje?
ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu.
Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu.
Utamtia nguvu.
Daudi ni mtu mmoja wapo kwenye Biblia ambaye alipigana vita vingi kuliko wote, ila hakupoteza vita hata moja. Hata moja haikupotea. Kwa nini? Ambaye mkono wangu uko juu yake na mkono wangu utamtia nguvu. Kwa nini? Sababu ukiwa una upendo wa Mungu ndani yako, kwa Mungu na kwa wanadamu, katika ulimwengu wa roho unawekewa alama ya kutokushindwa. Kila vita inayoinuka juu yako unakuwa ni mshindi. Amen.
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 Endelea kusoma, inasemaje?
Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake.
Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake.
Mbele yake.
Sikiliza, ukitaka kila adui yako anayeinuka juu mbele yako apigwe mbele yako, unaona. Sikiliza, kwenye Zaburi ya 91 tumesoma pale wakati wa maombi, inasema bali macho yako yatawaona watesi wako wakiangamia. Macho yako yataona, lakini hata kukaribia wewe, ndio? Nitawaponda watesi wake mbele ya macho yake. Kwa nini? Kwa sababu ya pendo langu lililoko ndani yake. Ananipenda upeo. Amen.
Amen.
Ehe.
Amen.
Umemaliza?
Nitawapiga wanaomchukia.
Nitawapiga wanaomchukia. Sikiliza, ukitaka mambo yawe simple, kitu kimoja tu cha kufanya, hakikisha unampenda Mungu kikweli kweli. Amen.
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 Yaani uwe kama Roasa aliyosema haya sio mapenzi ni mahaba. Sawa? Unakumbuka mzee Roasa? Alikuwa akiona ile nyomi ya kimcha sasa, kwa kweli haya ni mapenzi, sio haya sio mapenzi ni mahaba. Akiona watu wanadeki mpaka barabara lami. Sawa? Mungu mwenyewe afike mahali aseme da, huu sasa sio upendo, huu haya ni mahaba, sio mapenzi, ni mahaba. Ushaona? Sasa sikia, yani mpende Mungu mpaka Mungu hajui. Mpende Mungu mpaka Mungu unajua, si nikwambie, mioyo yetu inaweza kushikwa na vitu vingi sana duniani. Lakini nikuhakikishie kitu kimoja peke yake ambacho utaishi nacho hapa duniani na utaondoka nacho baada ya maisha hapa duniani ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Kwa ukimpenda Mungu, huyo ndiye atakaye na wewe hapa na baada na maisha baada ya hapa. Sasa angalia, tuweze tukaipa mioyo yetu mambo mengine mengi akashika mioyo yetu. Sawa? Kwa wale waliosoma hesabu sekondari, sio sijui kama shule ya msingi hicho kitu kipo. Kila mtu aliyefika sekondari lazima alisoma. Kuna zile hesabu za seti na za seti, si ndio? Topic ya seti, si ndio?
Ndio.
Palikuwa kuna set afu na subset. Sasa Yesu ni seti. Wewe ukienda kwenye kale kamoja unakuwa ni ka subset. Sikiliza, mtoto wako hataki kuchukua moyo wako kabla ya Mungu. Mwenza wako hataki kuchukua moyo wako kabla ya Mungu. Mali yako, chochote kile cha dunia hakitaki kuchukua moyo wako kabla ya Mungu. Mungu kwanza, vingine vinafuata. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Okay, labda nilivyosema hesabu, labda mtu anasema mimi sijasoma hesabu.
Tuchukulie seti, yani seti za seti zinazouzwa dukani, mathematical set, zile seti zina bikali ndani, zina karura kadogo, eh?
Kompas.
Kile kimkebe bure kina rula, unakuta ziko kama mbili tatu hivi, si ndio? Kina ile nusu duara, si ndio? Kina pembe tatu, kina bikali, si ndio? Na kina vinini? Kina futio, kina penseli, kina chongeo, si ndio? Kile kimkebe kina kila kitu. Sasa Yesu ndio kile kimkebe. Kwanza tunalofanya, unapambana, nataka kafutio, nataka kafutio. Ukichukua kafutio unakosa nini? Bikali. Alafu kuja kushtuka, huna pa kufuta, inabidi ufute maisha yako. Sababu huna cha kufuta. Sio bikali, unakosa penseli ya kuandikia maisha yako, si ndio? Ukichukua penseli peke yake unakosa kale kabikali kakuweka, afu unazungushia katika kuchora duara ili usikosee, si ndio? Au nusu kipenyo, unatoa nusu kipenyo kale, si ndio? Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Uking'ang'ana na seti nani na mkebe wote, unapata kila kitu kilichoko ndani, si ndio? Unapata kila kitu kilichoko. Sasa Zaburi 24 mstari wa kwanza tuambiaje? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Sawa? Sasa unapambana na kanisa sasa. Ako ambako kwa kichwani kwako au okay, kila mtu moyoni mwake anajua kilichoshika moyo wako, wewe unajijua. Kwa siri yake, ibaki siri yako. Unapambana nako kakoshika moyo wako, kameshika moyo wako, kameshika moyo wako. Unasahau kwamba yupo ambaye ana vyote zaidi ya hicho kilichoshika moyo wako. Kwa ukimpata yeye, umepata hicho ambacho umekipa moyo, na vingine ambavyo hujavipa moyo ambavyo vina faida kwako pia unavipata. Si ndio? Si ndio? Kwa cha kufanya moyo wako upeke kwa Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, dunia na wote wakao ndani yake. Ndio maana ukishampa Yesu moyo wako, sio asilimia 99.99, asilimia 100. Ukimpa Yesu moyo wako asilimia 100, naye anakupa vya kwake asilimia 100. Tunaelewana? Ndio maana Daudi alikuwa na ujasiri wa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwani kwa sababu moyo wangu nimempa. Ndio maana akasema nimemwona mtumishi wangu Daudi. Kilichomfanya Mungu amuone ni nini? Ni moyo, upendo. Soma Zaburi 132 uone. Msomaji, soma Zaburi 132 mstari wa 4 na wa 5 uone. Alikuwa anampenda Mungu mpaka akasema sitaacha miguu yangu ipande katika kitanda.
Zaburi 132 mstari wa 4 na wa 5 inasema, sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hadi nitakapompatia Bwana mahali na mwenye nguvu wa Yakobo maskani.
Sitaacha miguu yangu ipande katika kitanda wala kope zangu kusinzia mpaka nitakapompatia nini? Mungu maskani. Na Bwana maskani na Mungu wa Yakobo. Hapa atakapomjengea nyumba. Unajua ukifuatilia maandalizi ambayo Daudi aliyafanya, hakujenga nyumba, alitaka kujenga nyumba, Mungu akamzuia. Akasema atajenga mtoto wake. Maandalizi aliyofanya yalikuwa yana thamani ya dola za Kimarekani milioni 576. Milioni 500 dola za Kimarekani milioni 576, vitu ambavyo Daudi aliviandaa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana vilikuwa vina thamani ya dola za Kimarekani milioni 576. Sikiliza, sijajua kwa Tanzania shilingi ngapi, lakini ukizibadilisha unaweza kukuta ni zaidi ya bajeti ya Tanzania hata miaka 10 ukute. Tunaelewana? Ameziandaa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Na alisema hivi, sitaacha miguu yangu kupanda katika kitanda, wala sitaacha kope zangu kuona usingizi mpaka nitakapomjengea Bwana maskani, nyumba na Mungu wa Yakobo maskani. Tunaelewana? Kama sikiza, hauwezi ukatoa kwa mtu ambaye haumpendi. Pesa zote hizo unaandaa mazingira. Na Mungu hajasikia, Mungu akamwambia andaa. Wala Mungu akamwambia andaa. Na angalia ukisoma zile habari, alipoandaa vile, Mungu alimtumia ujumbe. Akamwambia Daudi, sikiliza, nimeona ulichokifanya, hautajenga, atajenga mtoto wako. Lakini kuna ahadi Mungu alimpa nyingi sana, na Mungu akamuona na akamfanikisha zaidi kama matokeo ya yeye kuwa na ule moyo wa kujenga nyumba ya Bwana bila hata kuambiwa. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana akasema nimemwona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta yangu. Kilichofanya amuone nini? Sikiliza. Kitu kinachoweza kumpa Mungu kukuona ni upendo wako kwake na kwa wanadamu. Hata Uwe wapi? Sikiliza, hata waende wakuchimbie shimo wakufukie ndani, Mungu atakuona. Mungu atafanyeje? Ndio maana alipoona tafuta mfalme Israeli, akamwona Daudi yuko porini anachunga kondoo. Akaambia nenda kwa, akaambia Samuel, chukua mafuta nenda kwa mzee Yese. Kuna kule nimejipatia mfalme. Yese anaambiwa, akaangalia Daudi haonekani. Akachukua watoto wake wote akapeleka kuchaguliwa kwa mfalme, ila Daudi wewe kachunge kondoo, hauwezi kuwa mfalme, kachunge kondoo, haufananie, hauendani, hauna vigezo. Hauna. Kumbe asijue kigezo kwa Mungu ni moyo. Pita pale akapita Eliab, handsome boy, mrefu, mweupe, anang'aa kama taa, akiwa gizani ukizima hauwezi ukajikwaa, anaonekana. Kwa nini? Kwa sababu ana vigezo vyote kwa jinsi ya mwili. Samueli na unabii wake wote, na unabii wake, unajua Samueli ni nabii mkubwa sana kwenye Biblia, ila alitaka kuchemsha. Alimwangalia akasema hakika Bwana amejitwalia mfalme. Akimwangalia yeye very very handsome. Yaani unaweza ukala ugali bila kachumbari kwa jinsi alivyo mzuri. Anataka kumpaka Mungu akamwambia mimi sijamchagua huyu. Akamwambia mimi sichagui, sangia kama nyinyi mnavyoangalia, mimi ninaangalia moyo. Daudi aenda kuchukuliwa, yuko porini huko anachunga kondoo. Samuel akasema hapa hakuna mtu kula, hakuna mtu kukaa mpaka Daudi amefika. Mpaka Daudi. Kwa nini? Moyo, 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 moyo. Amen. Moyo. Sikiliza, Ukristo sio dini. Sawa? Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni maisha halisi ya Yesu Kristo ndani ya mtu. Ukristo ni mahusiano ya Mungu na mwanadamu ndani ya moyo wa mwanadamu. Ukristo ni Mungu kuja ndani ya mwanadamu, ni uungu wa Mungu kuingia ndani ya mwanadamu na kumeza ubinadamu wa mwanadamu ili uungu wa Mungu uishi ndani ya mwili wa mwanadamu na uonekane kwa jinsi ya mwili. Kwa lazima moyo wako ufungue na umpe Mungu 100%. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua ukisoma kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 34, Biblia inasema Yesu alipakwa mafuta, alikuwa na upako usiokuwa na kipimo. Ni kwa sababu pia alikuwa na upendo usiokuwa na kipimo. Amen. Ni mpaka kwanza mtu ametafuta upendo, amekuwa ndani ya moyo wake ameweka nafasi ya ameupa moyo wake, ndani ya moyo wake ametengeneza nafasi ya upendo wa Mungu ndani yake. Hawezi kuona supernatural life, hawezi kuwa na uwezo wa kucommand, wa kuamuru mambo. Aina ile ya maisha una mambo ambayo Mungu, ile hali ya kimamlaka, ya kiumiliki na kiutawala kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yake. Amen.
Amen.
Unajua ukiangalia mfano habari za Yesu, Marko sura ya 8, ukisoma Marko sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, na ukisoma ile sura ya 8 yote mstari wa kwanza hadi wa pili na saba, soma mstari wa kwanza na wa pili peke yake, alafu utasoma 7 na 8 peke yake, ila utasoma ile habari yote. Marko sura ya 8.
Marko sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili inasema, katika siku zile kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, na wahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku ya tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula.
Anasema nawahurumia mkutano, yapata siku tatu hajala chochote. Wajua wamekaa siku tatu wanamsikiza Yesu, anafundisha tu, anafundisha, akihama wanahama naye, wako nyikani. Yesu akagundua wana siku tatu hawajala, akaona kuwarudisha watazimia njiani. Biblia inasema watazimia njiani. Biblia inasema akaona huruma juu yao. Sawa? Akaona huruma juu yao. Kiingereza kinatumia neno compassion. Hawezi kuona huruma, kuwa na huruma juu ya mtu ambaye humpendi. Kilichomfanya Yesu akafanya ule muujiza ni huruma aliyokuwa nayo juu ya wale watu. Sababu aliposikia ile huruma akaambia kuna nini?
Kuna mikate michache na visamaki vichache. Akamwambia vileteni. Akamshukuru, akamwomba Mungu. Wakala ile sura 8 ile Marko 8 walikula watu zaidi ya 4,000, wanaume zaidi ya 4,000. Ni tofauti na ile ya 5,000. Hii ni habari nyingine. Unajua alisha mara mbili. Sehemu moja alisha zaidi ya 5,000, hapo alisha zaidi ya 4,000. Kilichomfanya ule muujiza ukafanyika ni ile huruma aliyokuwa nayo, ule moyo wa upendo aliokuwa nao kwa Mungu na kwa wanadamu. Aliwahurumia wanadamu. Ndio maana alikubali mpaka kuja kufa kwa ajili yetu. Amen. Ukienda kusoma kitabu cha Yohana sura 11, unakutana na habari za Lazaro. Unaenda kule mstari wa 40 ule 40 41, anasema alipofika pale kaburini alilia machozi. Alilia machozi. Kilichomfanya alie machozi, alikuwa na uchungu. Biblia inasema aliwapenda wale wakina Mariamu na wakina Martha, aliwapenda. Na Biblia sasa mwanafunzi aliyempenda. Hata Lazaro pia Yesu alimpenda. Alivyoona, alifika pale kaburini, Biblia inasema akalia machozi. Alivyolia machozi akamshukuru Mungu. Akaita Lazaro toka nje. Biblia inasema yule aliyekufa akatoka akiwa mzima. Kilichofanya ule muujiza ukafanyika ni upendo wa Mungu aliokuwa nao. Alikuwa na upendo ndani ya moyo wake kwa Mungu wake na kwa wanadamu pia. Amen. Amen. Upendo wa Mungu una uwezo upendo wa Mungu ndani ya moyo wako na upendo wa wanadamu ndani ya moyo wako unaweza kurejesha hata vilivyokufa vikarejea, vilivyopotea vikarudi, vilivyoharibika vikakaa kwenye vikakaa mahali pake. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upendo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Unajua kwenye kila eneo la maisha ya mtu hauwezi kufanikiwa bila msaada wa kimungu. Haiwezekani. Hata eneo la hela, hata eneo la nini? La pesa. Kumbukumbu la Torati 8:18 inatuambia bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Amen. Kwa hiyo hizo nguvu za kupata utajiri zitaingia ndani yetu kama tumetengeneza nafasi pia ya upendo wa Mungu ndani yetu, kwa Mungu na kwa wanadamu. Sikiliza, ili maisha yetu haya yawe na thamani, yawe na uhalisia wa uungu wa Mungu kwetu, tuhakikishe ndani ya mioyo yetu tumempa Mungu nafasi, tumpende kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Mpende Mungu katika kila jambo, mpende Mungu. Amen. Mahali ambapo unaonyesha upendo kwa namna fulani, nguvu za Mungu zinaachiliwa pia kwenye hilo eneo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua mfano Sulemani. Mfalme Sulemani. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Pili, Nyakati wa Pili, sura ya kwanza. Ameenda kutoa sadaka ng'ombe 1000. Mungu anamtokea usiku. Omba lolote. Alichoomba, alimwambia nipe hekima. Nipe moyo wa adili ili nijue namna ya kuingia na kutoka kwa watu. Nipewe niongoze, nimekuwa mfalme lakini kuongoza hawa watu. Mungu akashangaa akasema, hey, hujaomba mali, hujaomba nichinje adui zako, hujaomba kisasi kwa hujaomba chochote, umeomba. Anasema hata yale usiomba nitakupa. Ule kwani moyo wa upendo, anawapenda watu wanaowaongoza kiasi kwamba Mungu anambia omba chochote, akaacha kuomba kila kitu, yeye akasema bana, hawa ulionipa niwaongoze, nipe moyo wa hekima, nijue namna kutoka na kuingia kwao, ni solve mambo ya kwao, nilete majibu kwenye maswali walionayo, niondoe shida walizonazo. Mungu akamwambia sasa sikiliza, hakuna mtu kwangu ambaye ananionyesha upendo wa kiwango hiki kwangu na kwa wanadamu afa akabaki hivyo hivyo. Lazima na mimi hata yale ambayo hujataka nikupe. Si ndio? Si ndio? Mungu akaachilia kila kitu kwenye maisha yake. Amen.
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 Unaweza kuamua kumpenda Mungu hata test, jaribu. Unajua saa nyingine, sikia nikwambia, unajua Mungu huwa anaturuhusu kuonja. Mungu anaturuhusu. Saa nyingine kwa Mungu, mambo ya Mungu mengine huli kila kitu, unaonja tu. Kwa tukifundisha kama hivi, fanya kuonja.
Ndio? Fanya. Unajua saa nyingine nikiwa namhubiria mtu hataki kuokoka, naambia sasa sikiliza. Sitaki kuokoka yeye. Fanya kujaribu, fanya kutest. Ukiona ni vibaya utaondoka, ukiona ni vizuri utaendelea. Fanya kujaribu, anza kuja kanisani. Anza kumpokea, wewe mpokee Yesu, afu anza kutembea kwenye mambo yake. Hebu fanya kuokoka. Saa nyingine Biblia inatuambia onjeni muone ya kuwa Bwana hawezi kuona wema wa Mungu mpaka umeonja. Si ndio? Anasema onjeni muone ya kuwa Bwana mwema. Sasa haujaonja utaonaje kwamba Mungu ni mwema? Fanya kuonja afu uone kwamba Mungu ni mwema. Kwa hili somo la leo, hata kama hatujafika mwisho, hata kama tumejifunza machache haya, sio hatujafika mwisho, lakini haya machache uliyopata, kitu kikubwa cha tunacho hapo, wewe jua tu kwamba mimi nimpende Mungu na pende wanadamu. Full stop. Kwa hiyo hapo fungulia booster zote. Yaani fungua moyo wako, mwambie Mungu nakupa moyo wangu wote, pote na pote. Ingia kufanya kwa kuonja. Ukishaonja then utaanza kuona wema wa Mungu upande huo. Amen.
Amen.
Unajua kuna mtu mmoja niwahi kumsema mwalimu wangu nampenda sana, Mwalimu Christopher Mwakasege. Akawa anafundisha akatoa ushuhuda moja. Sijajua, akawa anafundisha akasema kuna mtu mmoja alikuwa ni engineer. Ila sasa amepigika kimaisha, hana kazi, hana chochote kile. Amepigika kweli kweli. Akaenda kwa Mwakasege. Mwakasege akamsikiliza, akamwambia sasa sikiliza. Unajua kanuni za kiroho za kimafanikio ya kimwili. Anasema huwezi kupiga hatua mpaka kwanza kuna kitu umetoa kwa Bwana. Sasa sikiliza, ili Mungu aone moyo wako. Tafuta sadaka. Akamwambia sina hata mia, hata mia mbovu sina. Anasema sadaka sio lazima iwe hela. Nani akamwambia sadaka ni hela? Wewe umesoma ni engineer. Hiyo ni sadaka ya kutosha. Tafuta mahali ambapo kanisa linafanya ujenzi. Peleka utaalamu wako pale bure. Alafu uone kama Mungu atafungulia milango. Anasema sasa nisaidie kutafuta. Wakaanza kuzunguka, wakatafuta, tafuta, tafuta, tafuta. Wakafika mahali wakakutana kuna kanisa lina ujenzi. Wakaenda wakatafuta mchungaji wa ile kanisa, wakampata, wakaenda kuongea naye, bana yeye sina moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, tunaomba hivi na hivi na hivi. Huyu anataka atoe sadaka yake ya ujuzi wake na muda wake na utaalamu wake bure kabisa kama sadaka yake kwa Bwana. Anasema hamna shida, wakampa. Kama engineer akawa kila siku asubuhi anaamka anaenda site, akasimamia ule ujenzi mwanzo mpaka mwisho ukakamilika bila kuchukua hata mia. Anasema kuanzia pale kazi zilikuwa zinamfuata mpaka anazikimbia, zinakuwa nyingi mpaka zinamshinda kubeba, zinakuwa nyingi mpaka anachagua, kila kitu kikaisha. Amen.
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 Unadhani kwa nini? Sababu ya Mithali 3:9 na 10. Si ndio? Sasa mimi nawafundisha, hakikisha unaweka upendo ndani ya moyo wako kwa Mungu na kwa wanadamu. Amen.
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 Ukija ibadani saa nyingine unaangalia, unaangalia angalia. Ile ibadani nani hajakaa vizuri? Nani kama vile ana majonzi? Ukiona mtu ana majonzi, usiondoke tu, itemwe pembeni. Msikilize, una shida gani? Unaona huna furaha leo. Kama vile huna amani. Una tatizo gani? Huo moyo ndio unakupeleka juu. Sawa? Sikiliza, kilichompandisha Yusufu juu ni huo moyo. Alimpenda Mungu na wanadamu pia. Alipokuwa gerezani, yeye amewekwa kuwa kiongozi wa wafungwa. Kuna wafungwa ndani yake, chini yake anawasimamia. Alipoingia, Biblia inasemaje? Akaona wafungwa wawili wana huzuni. Akawaita akamwambia, nyinyi mna shida gani? Mbona unaona nyuso zenu zimekunjamana, mna huzuni? Shida nini? Wakamuelezea. Kumbe pale ndo pakupandia. Alivyowasikiliza, akaambia hamna shida. Akawatafsiria. Naye akawa mjanja. Alipomtafsiria yule mnyoshaji akamwambia, sasa sikiliza, utakaporudi kwa mfalme usinisahau ukanitaje. Si ndio? Moyo wake kwa watu ulimfungulia mlango wa kutimiza ndoto yake. Kuna mambo Mungu anaweza amekusemesha. Kuna vitu Mungu amekupa, kuna maono unayo. Ila hayo maono ili akamilike anayeunganisha na watu. Watu wa Mungu ameweka kama mlango wewe kupita na kuingia unakotaka kufika. Watu Mungu ameweka kama ngazi ya kukanyaga upande. Kuna watu ukiwapita, umepita mlango wako, umepoteza fungo yako. Sikiliza, hata kama unamwona amekaa kirofa kiasi gani, huyo huyo ambaye unamwona amekaa kirofa ndio pa kupitia kwako. Sasa wale walikuwa ni wafungwa. Yusufu hakupelekwa ikulu na mtu ambaye ni waziri mkuu au mtu ambaye ni mkuu au ni governor au ni mkuu mkoa. Alipelekwa ikulu na mfungwa aliyekuwa ndani ya gereza. Alipomtafsiria ndoto yake akamwambia, ukirudi kwa mfalme ukanitaje. Huwezi jua Unapokutana na watu, unapokuwa kwenye kundi la watu, waangalie vizuri, watazame vizuri. Unapoona mtu amekaa namna gani, msemeshe, na kama kuna kitu anacho kiko ndani ya uwezo wako, fanya. Hiyo ndio sehemu ya kuonyesha upendo wako kwa mtu. Hakuna upendo bila kujitoa. Kama ana shida ya hela, mpe kama iko ndani ya uwezo wako. Hata kama haiko ndani ya uwezo, kama ana shida ya 2000 na una 5000, mpe 2000 ubaki na 3000. Afu uone. Ushanisoma? Ushanisoma? Yesu aliwaangalia wale watu wana shida, wana njaa, watu zaidi ya 5000. Wanaume tu walikuwa 5000. Akiangalia pale kuna samaki wawili na mikate mitano, na haikuwa ya kwake, haikuwa ya kijana mmoja. Alipowapa ile, vilibaki vikapu 12. Wewe una 5000, mtu ana shida 2000 humpi, ndio maana inaisha yote na unakosa nyingine. Yesu alipochukua mikate mitano na samaki wawili, alivyowapa wakala, vilibaki vikapu 12. Nani aliyekuambia kwamba ukimpa unapungukiwa? Kwa hesabu za kibinadamu unapungukiwa, kwa hesabu za kiroho umeongeza. Sababu hauwezi kujua kesho kesho kutwa kuna mahali itakutokea maradufu zaidi. Maradufu, maradufu zaidi. Nani aliyekuambia kwamba unaishi kwa chanzo cha kipato chako? Ndio maana macho yako hayatakiwi yaangalie pale unapopatia kipato. Macho yako yamwangalie Mungu, sio pale unapopatia kipato. Kile unachopatia kipato, Biblia inasemaje? Kinakupa mbegu na mkate. Shida ni kwamba tunakula kila kitu. Biblia inasemaje? Humpa mbegu mwenye kupanda na mkate awe chakula. Ukimwona mtu ana shida amekuja kwako, ile ni shamba. Mungu amekuletea shamba ili upande. Kwa sababu akikupa kitu, Mungu anasema hivi, humpa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa kwenye kitu ambacho Mungu anakupa, ndani yake kuna mbegu, ndani yake kuna mkate. Akikuletea mtu mwenye shida, ile ni shamba. Alipompelekea Yusufu aliyofungwa, alikuwa anampelekea shamba. Ndani yake Yusufu hakuwa na hela ya kuwapa, ile amempa uwezo wa kutafsiri ndoto. Alipoona ile shamba kwake, akatafsiri, alipanda mbegu, akamwambia ukienda unitaje, sababu nimepanda kwako na zaidi kuvuna. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana moyo wako unatakiwa ufe kwenye nini? Kwenye viwango, niseme viwango, yaani 10,000, 20,000, laki, milioni. Wewe ione kama hela, ila uzito wa kiwango ufe ndani ya moyo wako. Tunaelewana? Usipokufa ndani ya moyo wako, kwa lugha nyingine ni kwamba umeupa nafasi ndani ya moyo wako zaidi ya Mungu. Ndio maana Ibrahim alipokuwa na yule mtoto anaitwa Isaka, Mungu akacheki, akasema nataka nipime, ameushika moyo wake au mimi nimeshika moyo wake? Akamwambia mtoe mwanao, mwanao wa pekee Isaka umpendaye. Sasa kumtoa. Sasa kumtoa. Alipoenda kumtoa, Mungu akamwambia sasa nimejua kwamba unanicha, kukubariki nitakubariki na kuzidisha nitakuzidisha. Hiyo ni Mwanzo sura ya 22. Mpaka alipoenda kumtoa, si ndio? Mungu mwenyewe ili aupate ulimwengu ibidi amtoe mwanawe pekee. Alimtoa mmoja, amepata mamilioni. Si ndio? Humu tu tuko zaidi ya 10, tuko sijui ngapi, tuko sijui 40, sijui ngapi, vyote vile, si ndio? Hata zaidi. Tumempa Yesu maisha yetu, si ndio? Dunia nzima ni ngapi wameokoka na tukaendelea kuokoka? Kama matokeo nini? Ya mtu mmoja kufa. Kanuni ya kiroho, ukitoa hupotezi. Ukitoa umepata, haupotezi. Amen. Amen. Mithali, tuanze hapo Mithali 3:9 na 10 nasemaje? Mithali 3:9 na 10.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na vyombo vyako vitafurika divai mpya.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kuna tafsiri za Kiingereza zinasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa kila kitu unachokipata, ndipo ghala zako. Unajua ile neno maana ndipo? Maana kinachofuata baada ya ndipo ni matokeo kilichotangulia kabla ya ndipo. Kwa maana usipomheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, huko kwingine sahau. Si ndio? Si ndio? Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Sasa uzuri bana, hizi ni kanuni za kiroho. Wewe unataka ndio iko hivyo. Wewe hautaki ndio iko hivyo. Kama hutaki rudi kwa Mungu, ambie Mungu ile andiko lifute kwenye Biblia. Afu badilisha, weka kanuni nyingine. Wewe sema tu kama tukikuomba utatupa, hata kama hatujakuheshimu kwa staili hiyo. Si ndio? Kwa ukimwomba Mungu akufungulie milango, anakupa wajibu. Si ndio? Ndio maana Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3b inatuambia Mungu ni Mungu wa maarifa, na kwake matendo hupimwa na yeye Kwa mizani. Mizani ni wingi wa munzani, kama ile kupimia nyama. Ukienda ukatoa bana, nataka kilo 2 za nyama, watakwambia 12 26. Wanaweka jiwe la kilo 2, wanaweka nyama, isipotosha wanaongeza mpaka ibalance. Si ndio? Nyama inatosha na kilo 2 na ile jiwe la kilo 2 ndo anakufungia. Hawezi kuwekea jiwe la kilo 2 afu akuwekea nyama kilo 1.5 au kilo 3, lazima iende ibalance. Kwa Mungu ni Mungu wa maarifa, na kwa matendo mpimo nayo kwa mizani. Mungu anaangalia utii wako kwa mali yako na kwa malimbuko mazao yako, analinganisha, ikifit, ikilingana, anakupa. Amen.